بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. Katika darasa iliyopita hatukumaliza maneno kuhusu uandishi wa mwanachuoni Alimamu Tabari rahimahullah. Anasema muallifu wa kitabu, Watabariyu huna, na Alimamu Tabari hapa lam yataahad, hajachukua dhamana bi an yanqula sahiha faqat, huwa atanukuu hadithi sahihi tu, hakuchukua dhamana hiyo. Inama taahada, hakika yeye taahada, amechukua dhamana, an yadhkura, kuwa atataja isma, jina, man, ya yule ambaye nakala anhu, amenukuu kutoka kwake. Hiyo ndio dhamana ambayo ameichukua Alimamu At-Tabari rahimahullahu ta'ala, kuwa yeye hakuangalia mpokezi ni nani, yeye ameangalia ile habari, lakini dhamana aliyochukua ni kuwa ile habari atakutajia nani kamsimulia, je muongo, je ni mkweli. Waqad ashara, kwa hakika ameashiria, ila hadha almanhaj, katika manhaji hii Ibnu Hajari rahimahullahu ta'ala, Ibnu Hajari al-Asqalani, mubayinan, akibainisha tariqata, njia wa manhaj, na mapito, akthari ya wengi, al-aqdamina, waliotangulia. Imamu Ibnu Hajari ameashiria katika manhaji hii akibainisha tariqata wa manhaj, njia ya na manhaj ya akthari al-aqdamin, ya wengi katika wanachuoni waliotangulia. Haithu qala, aliposema Ibn Hajar, aktharu almuhaddithina, wengi katika wanaochuoni wa hadithi, fil a'sari almadiya, katika zama zilizopita, min sana miataini, kuanzia miaka 200, wa halumma jarra, na kuendelea, idha saqu alhaditha biisnadihi, idha saqu alhaditha, wanapoiweka hadithi biisnadihi, kwa isnadi yake, akaeleza an fulani an fulani an fulani, ile isnadi. I'taqadu, wao walikuwa wanaitakidi annahum tabarra'u, kuwa wao wamejiweka mbali min uhdatihi, na dhamana ya ile hadithi. Wao wanawachuoni walikuwa wanaona kuwa kikutajili sanad an fulani an fulani, wao walikuwa wanaitakidi kwamba tayari washakuwa mbali na dhima, hawana dhima tena. Dhima ni kwa wewe msomaji utakayekuja kusoma, ndio watakiwa uangalie ile habari ni ya kweli. Wao dhamana waliochukua ni kuwa watakuletea na watakuwekea isnadi. Wajibu wako wewe ni kuangalia ile isnadi, hawa watu ni wa kweli. Fa idha kana al-amru kadhalika, ikiwa jambo liko hivyo, fala uhda, hakuna dhamana ala al-Imam Tabari. Kwa nani? Hana dhamana yeye, kasha, hatuwezi kusema kwamba bwana mzigo ataubeba yeye. Hana dhamana hiyo shekhi.
Yeye ameshaweka isnadi muhimu, wewe ni kwenda kuangalia.
Hapa idha saqu pili watakapowaletea.
Wanapoweka saka ya suku ni kule kuweka, idha sakula wanapoiweka ile hadithi kwa isnadi yake, wanaitakidi kuwa wao wameshajisafisha na kuidhamini. Waqad akthara al-Imamu Tabari, hakika amekithirisha sana al-Imamu Tabari fi kitabihi, katika kitabu chake Atarikhu an-Nakla, kunukuu, amekithirisha sana Alimamu Tabari katika kitabu chake An-Nakla, kunukuu, an rajulin, kutoka kwa mtu, ismuhu, jina lake anaitwa Lutu ibn Yahya, Lutu ibn Yahya. Ukisoma hiyo tarikhi Imamu Tabari ambayo ndio kitabu kikubwa cha tarikhi, amekithirisha kunukuu riwaya nyingi kutoka kwa nani? Kwa Lutu ibn Yahya. Wa yukanna bi Abi Mikhnaf, ambaye kunia yake anaitwa Abu Mikhnaf, Abu Mikhnaf. Wa Lutu ibn Yahya, na Lutu ibn Yahya hadha, huyu Lutu huyu, rawa anhu, amepokea kwake At-Tabari 87 wa 500 riwaya. Riwaya ngapi? Riwaya ngapi hizo jamaa? 185, 100
575.
500 87 wa 500. Sasa amesema 87 wa 500, 87. Riwaya 587 za uongo zipo kwenye kitabu cha Tarikhu Tabari cha nani? Cha tarikhi. Riwaya ngapi hizo? 587. Hilo lihifadhiwe jamaa. 587 ni riwaya ambazo zipo kwenye kitabu kikubwa cha tarikhi ambayo ni tarikhi Imamu Tabari. Si riwaya kidogo, ni riwaya nyingi. Ndio maana leo kuna maulama kama kina Sheikh Albani, kila zama lazima muhadithina wawepo, kila zama wako zama hizi. Na iko hadithi Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala anatuma kila zama mtu ambaye anajadid umma. Manake katika elimu ya hadithi baadhi ya ulama fasiri hivyo, kila zama lazima patikane muhadithi wa kuziangalia sunna za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi riwayatu, na hizi riwaya, tabda'u, zinaanza, min wafati nabii, tangu kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani huyu bwana riwaya zake anaanza kuzungumzia tangu kufa kwa Mtume, wa ila khilafati Yazida, mpaka katika ukhalifa wa Yazid bin Muawiya. Ndio riwaya zake zinaishia hapa, zinazungukia hapa kwenye matukio muhimu, ila ataka kuwadanganya watu. Wahia, na kipindi hicho, wahia alfatratu, na ndio kipindi allati ambacho sanatakallam anha, tutakizungumzia, fi kitabina hadha, katika kitabu chetu hiki. Wa min ahammiha, na miongoni mwa matukio muhimu kabisa ambayo huyu bwana Abu Mikhnaf yuko na riwaya zake, yuko Na riwaya zake. Ndani ya kitabu chetu hiki tutazungumzia Saqifa ya Bani Saida. Kwenye tukio hili kuna riwaya za Abu Mikhnaf. Tutazungumzia qissatu Shura, tutakuta riwaya za Abu Mikhnaf. Al-umuru allati min ajliha kama al-khawarij wala Uthman, huu ni mlango tutaukuta ndani yake, tutakuta riwaya za Abu Mikhnaf. Maqtali Uthman, khilafatu Ali, maarakatu al-Jamal, maarakatu Siffin, at-tahkim, maarakatu Nahrawan, khilafatu Muawiyata radiyallahu anhu na qatlu al-Husayn. Ndani ya haya matukio tutakuja kuona riwaya za Abu Mikhnaf alivyokuwa kadhabi katika kuleta riwaya za uongo, anatengeneza riwaya za uongo katika haya matukio. Wa fi kulli hadhihi almarwiyat, na katika haya mapokezi yote, haya matukio, sijui Saqifa na nini na nini, najidu Aba Mikhnaf. Nadhani habari ya Saqifa mnaisoma darasa la ngapi? La tatu. Saqifa Bani Saida. Bado hamjafika? Basi mtaifika hiyo, mtakuja kuiona Saqifa ilikuwaje, afu na huko pia tutakuja kuiona kidogo kwa utanuzi, kwa upana. Wa fi kulli hadhihi almarwiyat, na katika haya mapokezi yote, najidu Aba Mikhnafin, tutamkuta Abu Mikhnaf. Wa hiya allati, na hizo riwaya zake, hiya allati, ndiyo riwaya ambazo ya'tamiduha, wanazitegemea ahlul bid'a, watu wa bid'a. Hizi riwaya za Abu Mikhnaf ndiyo riwaya ambazo wanazitegemea, ya'tamiduha, wanazozitegemea ahlul bid'a, wayaharisuna alaiha, tena wanazipupia kweli kweli hizi riwaya. Wa Abu Mikhnafi, huyu Abu Mikhnaf hadha, huyu bwana huyu, qala anhu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in asema laisa bishai'in, huyu bwana si chochote. Laisa bishai'in, si chochote katika masala ya hadithi, yani si chochote, yani ni mtu ambaye ni tafi, hatakiwi hoja zake zikubalike, si chochote katika masala ya ilmu. Katika ilmu ya hadithi kuna masala ya jarhu na taadili, kujeruhiwa na kuadilishwa. Mpokezi anapokuja lazima aangaliwe, huyu bwana anatokea wapi, shekhe wake ni nani, miamala yake ni vipi. Inasemekana moja katika masharti ya al-Imamu al-Bukhari ya kupokea hadithi ni kuwa alikuwa hapokei hadithi kwa mtu anayekula mahotelini. Akisikia wale wanakula mahotelini, hadithi yako baki nayo mwenyewe, kwa sababu watu wanaokula mahotelini huwa na maneno mengi, na mtu mwenye maneno mengi kwenye hadithi huwa hatumwamini amini. Inawezekana akawa anatiatia na uongo katika kusimulia. Kwa hiyo angalieni jamani, mnaokula kula moto. Hatusemi ni haramu jamani, sija akasema mtu haya hao maanswari bwana wakataza kila kitu hao. Ni Imamu Bukhari semekana hivyo. Waqala Abu Hatim matrukul hadithi, huyu bwana ni matruk. Ukisikia mpokezi ameitwa matruk, matruku nani? Ni mtu ambaye anatuhumiwa kwa uongo, hatengenezi hadithi za uongo, lakini anatuhumiwa kwa nini? Kwa uongo. Unaona, kuna anayetengeneza hadithi za uongo na kuna mtu ambaye ni muongo pamoja. Yaani mfano mtu yeye amejulikana, jamaa apenda stori za uongo yule, tushamjua yule apenda stori za uongo, lakini hatujui kumsikia labda kwenye hadithi akisema nini, hadithi yake hatuikubali. Madamu tushajua yule bwana muongo, hadithi yake hatuikubali, ndio anaitwa matrukul hadithi, hadithi zake zaachwa. Wasuila anhu, na akaulizwa Abu Hatim anhu, kuhusu huyu Abu Mikhnaf, maratan, mara fulani, fanafadha yadahu, Akaanza kukung'uta mikono yake. Waqala, akasema ahadun yasalu an hadha, yani mtu anakuja kumuuliza huyu mpumbavu, analiona mimi unaniuliza kuhusu huyu jahili huyu, akafuta mikono yake, wewe unakuja kuniuliza maswali yake kuhusu huyu Abu Mikhnaf. Waqala ad-Daraqutni dhaif, ni mtu dhaif, sio mtu mwaminifu, dhaif, hakubaliki. Waqala Ibn Hibbana yarwi al-mawdu'ati an thiqati, anapokea mawdu'ati, hadithi ambazo ni maudhu kutoka kwa watu thiqa, watu waaminifu. Yesi Mungu ana maudhuati. Maudhuati ni zile hadithi zilizoundwa, kashaunda hadithi zake, matukio yake huko, anasimulia kuwa amepokea kwa watu thiqa. Unaona, anasema hadathani fulanu, hadathani Anas bin Malik, amesimulia Anas bin Malik qala qala Rasulullah. Ukiangalia ile hadithi kumbe ni ya uongo, yani katengeneza, halafu anaiwekea sanad ya watu ambao ni thiqa. Si naeleweka hapo? Ndio anasema kuwa anapokea zile hadithi za uongo, yani anatengeneza kuwa amepokea zile hadithi zake za uongo anithiqati, kuwa akazipokea kwa watu thiqa. Waqala adh-Dhahabi ikhbariyun, ni mtoaji habari za uongo, talifun, ni mharibifu, la yuthaqu bihi, wala haaminiwi, si mtu mwaminifu. Fa anta idha fatahta, utakapofungua tarikhu Tabari, tarikhi ya Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala, wajadta riwayatan fiha, utakuta riwaya ndani yake mat'anun, ina nini? Ina matusi, kiwasema vibaya, ala ashabi rasulillahi, masahaba wa Mtume. Fawajadta anna Tabariya, kisha ukakuta kuwa Imamu Tabari innama rawaha, ameipokea nini hiyo riwaya, an Abi Mikhnafin, kutoka kwa Abi Mikhnaf. Faalaika, ni juu yako, an tulqiyaha janiba, kuiweka wapi? Kando, chana nayo. Ndio tukiangalia mwanzo kule Sheikh alituambia kama unaweza kuisoma Tarikhu Tabari na ukachambua, soma. Kama huwezi acha, usije ukabeba vizuri na vibaya. Limadha, kwa nini? Liannaha min riwayati Abi Mikhnaf, kwa sababu ni riwaya ya Abu Mikhnaf. Wa Abu Mikhnafin hadha, na Abu Mikhnaf huyu jamaa, amekusanya baina albid'a, uzushi, walkadhibi, uongo, wa kathrati riwaya, afu anajifanya na riwaya nyingi, anajifanya na riwaya nyingi, kumbe zote za uongo. Mubtadi'un, ni mzushi, kadhabu, muongo, mukthirun min riwaya, ni mwenye kukithirisha riwaya. Walaysa Abu Mikhnafin wahdahu, na sio Abu Mikhnaf peke yake, hayuko peke yake Sheikh, bal Abu Mikhnaf huwa ashharuhum, ndio mashuhuri wao, ndio mashuhuri. Wa illa, lakini ukimtoa Abi Mikhnaf, fahunaka ghairuhu, wako wengine wasiokuwa yeye, kalwaqidiyi mathalan, kama vile alimamu Alwaqidi. Wa huwa, na huyu Alwaqidi naye matrukun, na nani? Matruk, muttahamun bilkadhib, ni mwenye kutuhumiwa kwa sifa ya uongo. Wala shakka, wala hakuna shaka, annahu muarrikhun, kuwa yeye ni mwanahistoria, kabirun, tena mkubwa tu, hafidhun, amehifadhi hadithi nyingi, alimun bitarikh, tena ni msomi wa historia, walakinahu ghairu thiqa, Lakini sio mtu thika, ametuhumiwa kwa tuhuma za nini huyo Alwaqidi. Wathalith, ama watatu ni Saif ibn Umar at-Tamimi, wa huwa aidan muarrikhun, naye pia ni muarrikh, ni mwandishi huyu maarufu, tena maarufu. Walakinahu, lakini yeye maturuku, ni maturukun muttahamun aidha, pia huyu naye ametuhumiwa. Wakadhalika Alkalbi, hivyo hivyo Alkalbi, wa huwa kadhabun mashhur, naye pia muongo huyu mashuhuri. Fa idhan, hivyo basi, la budda an yatathabbata almar'u, hakuna budi kuthibitisha mtu min riwayati haula, riwaya za hawa mabwana, wa amthalihim, na mfano. Lazima uzifuatilie, uzichekeche, sio uchukue riwaya tu simame nayo kwenye mimbar, kumbe riwaya ya rajulun wadha, mtu ambaye ni muongo, mtunzi mwa mwandishi mwenye kutengeneza hadithi. Almaqsidu thalith wasailu likhbariyin. Huu ni mlango muhimu sana, njia wanazozitumia wasail, njia wanazozitumia al-ikhbariyina, wale wenye kusimulia habari, fi tashwihi tarikhi, katika kuchafua nini tarikhi. Wako na njia nyingi kweli kweli. Lilikhbariyina, wanazo wale wenye kutolea habari, almunharifina, waliopinda, wasail, wako na nini? Na njia kathira, ambazo ni nyingi tu, fi tashwihi tarikhi, katika kuichafua nini tarikhi. Nadhkuru minha, tutataja miongoni mwa hizo njia wanazozitumia. Yani maadui wa Uislamu, kuna maadui wa sunna na kuna maadui wa Uislamu. Maadui wa Uislamu ni makufari, lakini tukisema maadui wa sunna ni mubtadia. Kwa pamoja, wako watu ni Waislamu lakini wana lengo baya, na wako watu wanajinasibisha na Uislamu lakini pia wana lengo baya, kama vile Shia, Maibadhi. Hawa wote wana malengo mabaya, licha ya kuwa ukiona utasema ah, ndugu zetu ndio kama maibadhi, ukiona wanavaa makazi na, lakini je, Uislamu wao kwao wanauonaje? Sunna kwao wanazionaje? Sasa katika kufikisha ile tarehe wako na njia zao, wako na njia zao. Kwanza, alikhtilafu walkadhibu. Alikhtilafu ni kuvumbua uongo, walkadhibu na uongo, watengeneza uongo. Innahum, hakika wao, yakhtalifuna, wanatofautiana sana. Sio yakhtalifuna, yakhtaliquna, wanatengeneza qiswatan ma, kisa fulani. Qiswatan ma, neno ma, mfano unaweza ukasema hunaka amrun ma, ni kuna jambo fulani. Umeelewana? Ndio hapa Sheikh asema yakhtaliquna, wanatengeneza qiswatan ma, kisa fulani. Pamoja mashekhe, hapa ndio mjue pia tunajifunza lugha, sio mtu akajua tunasoma sira tu. Hapa pia tunajifunza nini? Lugha. Haya maneno unatakiwa pia uyatumie haraka. Indaka amrun ma, naona kuna jambo fulani wewe unaitumia tu ile ma. Ndio walivyotumia shekhe hapa, yakhtaliquna qiswatan ma, wanatengeneza kisa fulani. Kama ikhtalaku mathalan, kama walivyotengeneza kwa mfano, walivyotengeneza Anna Aishata, hakika bibi Aisha, lamma jaaha alkhabaru, lamma jaaha, kuwa ilipomjia yeye habari mauti Ali, ya kifo cha nani? Cha Ali radhiyallahu anhu, sajadat lillahi shukra, alisujudu kwa ajili ya Allah akamshukuru. Kisa hiki kinatengenezwa na Shia au na wengineo kama mubtadia, kuwa habari zilipokuja Bibi Aisha ambiwa Ali amekufa, sajadat lillahi shukra, akasujudu kwa ajili ya Allah akimshukuru kuwa adui yake amekufa. Wa hadhihi qissatun makdhuba, na hiki ni kisa cha uongo. Huu ni uongo wa kwanza. Njia ya pili, hii ni aina ya kwanza wanaotumia kutengeneza visa vya nini? Vya uongo. Ndio ile hadhara ummahu lailata maulidihi Asiya wa Amina min hadhirati suya alqudusia. Wewe aliyekwambia nani hayo maneno? Kwa hiyo ni ile inaitwa ni al-ikhtilaf, kutengeneza uongo ambao hauna maraji sahihi katika uongo huo. Njia ya pili, aziyadatu ala alhaditha, kuzidisha juu ya tukio. Yawezekana tukio ni kweli lipo, lakini wao wanaliongeza. Au nuqsanu minha, au wanalipunguza, biqasdi tashwihi, kwa lengo la nini? La kuchafua. Famathalan, kwa mfano, yakunu aslu alhaditha, inakuwa asili ya nini? Ya tukio sahiha. Asili yake nini? Tukio nini? Ni sahihi. Kahadithati Saqifa, kama vile tukio la nini? La Saqifa. Tukio la Saqifa ni lile tukio la kumchagua Khalifa Abubakari. Tutakuja kuliona katika darasa inayokuja huko. Faqisatu Saqifa sahiha, kisa cha Saqifa ni sahihi, ilitokea. Wa waqaa hunaka, na ilitokea huko kwenye Saqifa, kwa sababu Saqifa ni kama baraza. Ilitokea kwenye hilo baraza ijtimaun, mkutano au mkusanyiko, baina Abi Bakari na Umar na Abu Ubaida min janibin, wakiwa katika upande wa muhajirin, yani hawa wanawakilisha muhajirina wenzao. Walhubab ibn al-Mundhir wa Sa'd ibn Ubada wa ghairihima, na wengineo, min al-ansari, katika upande mwingine, min janibin akhar, wakiwa upande mwingine wakiwakilisha maanswari wenzao. Fayaziduna, sasa wao wanazidisha, ala hadhihi alhaditha, ala hadhi, juu ya hili alhaditha, tukio, ashiyaa, wanaongeza vitu, kama sayati dhikruhu, kama itakavyokuja dhikruhu, utajo wake, mimma aradu, katika yale waliokusudia, bihi, kwa huko kuzidisha kwao, tashwiha, lengo lao nini? Ni tashwiha, kuchafua, hadhihi alhaqiqa, huu uhakika.